Amefungwa ndani 26 good years. Kwa sababu bibi yake aliuanga mtu, yeye kwa sababu ya mapenzi akaamua kuchukua mzigo, akajitolea aseme ni yeye aliua, akafungwa 26 years ndani. Maximum prison. Alafu saizi anatoka, anakuja anapata bibi yake ameolewa, Ameolewa na ule adui mwenye alisababisha huyu jamaa anaitwa Gilbert aende ndani. Hey, hii dunia iko maajabu. So guys, tulia hapo nikwambie. Kuna huyu jamaa anajiita Gilbert. Ukisikia story yake unasikia kulia, unasikia uende ushikie hao majamaa, hata wewe umsaidie kuua hao huyu mwanamke na huyu mwanaume. Ukisikia story yake unasikia tu, yani sijui ingekuwa wewe ungekuwa umejinyonga ama ungefanya nini ama sijui ungereact aje. Sababu inauma, inauma. Inauma. Kwa sababu huyu jamaa alijitolea afungwe jela Kamiti Maximum Prison 26 years vizuri, kwa sababu bibi yake ndo aliua mtu, yeye ya upendo na ndo alikuwa ameoana, akaamua kumdefense, akachukua hiyo makosa ni yeye aliua, akafungwa kudefense bibi yake asiende ndani. Saizi anatoka anapata wameuza shamba yake, Ameoleka na mwanaume mwenye alisababisha yeye aende ndani. Hey, hii dunia iko na maajabu. Najua unawonder ni nini. So nataka upige like na usubscribe. Kama uko TikTok enda YouTube pia usubscribe. Kama uko YouTube kuja TikTok ufollow pale hivyo. So iko hivi guys, tuanze sasa story. Sasa kuna huyu jamaa anajiita Gilbert. Gilbert amefungwa ndani 26 good years kwa sababu ya makosa yenye bibi yake alifanya. So Gilbert anaelezea yeye kuna siku alikuwa anatokea shamba, alikuwa anaishi ushago huko upande ya Kitale. So wakati Gilbert alikuwa anatokea shamba mchana mchana, akakuja akapata nani? Akapata bibi yake ambaye anajiita Cynthia ameua mwanamke mwingine pale kwa nyumba yao ndani. Pale kwa nyumba yao ndani. Akajaribu kuuliza ni nini imetokea, kwa sababu mwanamke alikuwa aneiba tu, unapita boma mbili tatu unakuwa umefika kwa boma ya kina Cynthia. Mahali Cynthia mwenyewe pia alikuwa ameoleka huko na alikuwa na mwanaume pale. Alikuwa na mzee, ni mtu alikuwa na mzee. So ime happen huyu jamaa ametokea wapi? Ametoka kazini pale shamba, akakuja ghafla akapata bibi yake kwa nyumba, maiti imelala pale, bibi amegonga msichana wenyewe, msichana wenyewe amefanya nini? Amefariki. So huyu jamaa akashindwa, akastuka, akashindwa afanye nini, akababaika. Ikabidi sasa yeye atoe advice. Akaambia bibi yake vizuri, kwa sababu hii imefanyika. Na kwanza anaelezea vizuri, aliuliza bibi yake nini imehappen. Bibi yake akasema ati huyu mama alikuja kufanya nini? Kumwattack. Alikuja kumvamia kwake. Unaona? So wakati alimuelezea hivyo, ikawa sasa ati venye alimvamia yeye akajaribu kujidefense, ndo nini? Hiyo ikahappen, ghafla huyu mwanamke akakufa. Lakini hakuambia Gilbert ni nini huyu mwanamke alikuwa anamuuliza ndo ifikie mahali wanapigana. So kwa sababu hiyo tension nini nini, bibi huyu analia, bibi anapiga nduru, anashindwa atafanya nini. Ikabidi sasa huyu jamaa huyu jamaa aambie bibi yake, kwa sababu hii ni prison, hii ni jela, hii ni kesi kubwa sana. Itabidi sasa tufanye hivi, wacha mimi ndo nikuwe nimefanya hii makosa. Mimi niende ndani, wewe ubaki, niende nikifungwa miaka 2 3, ndatoka, alafu nini? Ushahidi itakosekana, mimi nitoke na tuendelee na maisha badala ya wewe kuenda kuteseka huko. Bibi mzee mwenyewe ndio huyo akatoka akajipeleka polisi na akaambia bibi, kwa sababu ukikaa hapa mob justice raia watakupata, wanakijiji na watakupi. Mzee akaenda polisi akaripoti, nimeua mtu kigafla, ako kwangu. Polisi yenyewe wakaenda wakapata ni ukweli, huu mwanaume Gilbert ameua mtu pale kwa nyumba. Na jamaa kesi ikaanza, akafunguliwa mashtaka, ameua bibi ya wenyewe. Akaenda jela. Na kupea rumors ni nini ilisababisha huyu Gilbert kwenda jela. So hivyo ndo kulikuwa. Bibi ndo aliua nani? Msichana wenyewe, aliua bibi ya wenyewe.
Na hakuelezea Gilbert ni nini haswa main reason yenye aliua huyu msichana. So Gilbert ndio huyo akapelekwa jela. Kotini ni nini? Pa, badala ya miaka 3 venye alikuwa anatarajia, shock, akapigwa miaka ngapi? 26 ndani. Ndani miaka 26. So Gilbert alifungwa akiwa na 20 years. Ndo alikuwa amewanga bibi yake huyu, amekaa tu miaka ngapi? 2. Alioa na 18, tena alioa kasichana kadogo kalikuwa sijui 17, wameshindania 1 year. So ikafika alikuwa na 20, jamaa akawekwa ndani. Akawekwa ndani. Na huyu msichana kumuoa alikuwa amepeanga mtoto wa shule mimba, so ikakuwa ile tu msichana amekuja kukatalia lazima unioe. So alikuwa na katoto kamoja kenye kako na 1 year. Unaona? Haya, jamaa ameenda jela. Amekaa. Sasa hapa ndo kuna maneno. Hapa ndo kuna maneno. Nataka usikilize vizuri na uingie kwa kiatu ya Gilbert. Ufeel kama ni wewe ungefanya nini? Ungefanya huyu jamaa saizi kichwa inataka kulipuka, anatembea mwenyewe kwa village huko, anashindwa atafanya nini, amekuwa kama wazimu, anapiga nduru, anatoa nguo mara kwa mnomo, yani mara kwa mnomo, aamini. Kwa sababu jamaa ametoka jela 26 years baada ya kutumikia kifungo. Amekuja nyumbani kwake, mali alikuwa anaita pake. Kashamba alikuwa amekazana kwa jasho yake, ameenda kuchoma makaa mahali huko inaitwa Masaini. Akakuja akanunua kaploti yake mbili ka point, akajenga kanyumba pale, anakuja anapata ilishauzwa kitambo. Na hata mtu amenunua na ashajenga nyumba hapo, hapo ni ploti zimejengwa. Kuulizia ulizia yeye nini nini, akaambiwa he, my bro, haujui venye kulienda. Wewe tu venye tu koti ilisema umefungwa, hapo ndo bibi yako alikuja akauza shamba na akafanya nini? Na akaenda kwa Martin. Martin huyo mzee mwenye huyu mwanamke huyu the same woman aliua bibi yake. Hey, jamaa amechanganyikiwa, ameshindwa afanye nini? Amekuwa ni kama wazimu, kichwa ni kama inataka kuruka. Sometime anarudishwa, anashikwa na watu akiwa ametoka na panga, anataka kuenda kuangamiza hawa watu wote. Sababu haamini macho yake wala haitikii kitu kama hii imehappen. Anaona ni kama ako kwa ndoto tu bado anaota. Na kumbe, hey, story ilikuwa hapa. Story ilikuwa hapa. Kumbe the reason why huyu mwanamke wa Gilbert, bibi ya Gilbert, kuwa huyu bibi ya Mato ni kwa sababu, wacha sasa nikwambie, ni kwa sababu kumbe bibi ya Mato, ya Martin, alikuja akarealize huyu bibi ya nani? Ya Gilbert alikuwa na mahusiano na mzee yake. So the day alitoka kwenda kwa boma ya Gilbert, yeye alikuwa anaenda kupata huyu madam face to face na mzee yake na ampe warning, ampe onyo awachane kufanya nini? Kutembea na mzee yake. Na wakati alifika, huyu mwanamke ni kama alifika akaanza kuelezea nani? Akaanza kuelezea huyu msichana, oh wewe nimejua unatembea na mzee yangu, nimejua unataka kuniharibia ndoa yangu. Sasa kwa hivyo mimi nimekuja kukupea warning, nimekuja kukuonya, nimekuja yani sitaki hiyo maneno kusikia, na nimekuja hata nataka niambie mzee yako mambo yote yenye inatokea, mambo yote yenye ina happen wewe na nani na mzee wangu. Ndio huyo mama akareact, akamgonga vibaya sana yule msichana, akaanguka hapo hapo akadedi. Akadedi. Na yeye akakuja wakati Gilbert alipata ameua ametenzi pale hivyo, akakuja akadanganya Gilbert ati huyu mama alikuwa amekuja kumchokoza. Wakafanya nini? Wakagombana. So ilibidi hata Gilbert kwa kotini aelezee ati huyu mama alikuja kwake akaanza matusi kumtusi nini nini, na yeye akastukia kwa hasira amempiga kofi na akakufa. Sasa Gilbert amekuja kusikia hiyo story akiwa nyumbani baada ya kutumikia 26 years. Kumbe haikukuwa ajali, kumbe haikukuwa ni mambo ingine, ni bibi yake alikuwa, ni ukweli ilikuwa inataka kujulikana na bibi yake alitaka kuzima hiyo ukweli.
Bibi ndo alitaka kuzima hiyo ukweli. So jamaa amefungwa kifungo innocent, yani si alishiriki, alafu kuharibia sana, anakuja anapata huyu mwanamke ameuza kila kitu ya kila kitu. Jamaa saizi kitu ako naye ni kanguo kwa bag yenye alienda naye prison akaiweka pale, na hiyo ndo ametoka naye. Gilbert saizi ajui cha kufanya. Unasikia anashikwa sometime amebeba panga, ametoka aende auwe hao watu. Watu tu wanamshika, wanamnyang'anya panga, wanaachana naye kwa sababu wanaona huyu jamaa yenyewe hata hafai kuwekwa ndani tena, kwa sababu sasa yani mnamhurumia kwa yale alimpata. Mnamhurumia. Na unaona sasa shida, tatizo mali lilitokea. Gilbert hakukuwa na mtu yoyote mwenye angemsimamia in the gap kama family. Gilbert ukumbuke, hata nilisahau kuambia story later. Gilbert ni mtu yatima. Mama yake na baba yake walikufa. So huyu kijana ame struggle mwenyewe kustruggle, ukisikia mpaka amekuwa mkubwa hivyo, yani 17 years to ashanunua shamba yake, ameenda Masaini, amekazana, amechoma tumakaa huko akiwa mdogo overage, akakuja akanunua kashamba yake mahali. Ni kijana ame struggle. Mama yake ndio huyo alikufa na baba yake walikuwa wanaishi kwa ploti hapo hapo Kitale, sijui inaitwa Matisi ama wapi, akaenda akazikwa wapi? Makaburini. So ni kijana amehaso mwenyewe kwa jasho yake hivi. Alafu ndio hiyo imego. So hakuna mtu nyuma angeshughulika kujua huyu jamaa ni nini. Na hata mtu mwenye anablemiwa sana na watu, hata watu wengi wana blame the chief. Kwa nini chief akaruhusu kusaini makaratasi ya kuuza shamba ya huyu kijana na anajua vizuri huyu kijana ako ndani? Anajua vizuri huyu kijana ako ndani. Anyway guys, hiyo story mimi imenikasirisha sana, imenikasirisha sana. Lakini kama ni mimi ningeulizwa, Kama ni mimi ningeulizwa, ama ingekuwa ni mimi enyewe ningefanya kitu mbaya. Ningefanya kitu mbaya. Lakini kitu huyu kijana tu anaweza saidiwa, huyu jamaa na huyu mama wakamatwe. Sababu walikuwa hawa, huyu jamaa mwenyewe, huyu mwanaume mwenye ameua bibi ya Gilbert. Yeye ndo alisababisha kifo ya nani? Ya bibi yake, kwa sababu alikuwa anachiti na nani? Na bibi ya Gilbert. So these two, hawa wote ni magaidi. Hawa wote ni magaidi. Na inafaa Gilbert kitu tu mtu anaweza mshauri ako karibu, aache kumwangalia, kumshangaa, kumhurumia. Huyu jamaa mtu amsaidie, ampeleke, awastaki, aanzishe kesi fresh. Sababu saizi imejulikana, kila kitu inajulikana wazi. Aanzishe kesi fresh. Hata kama miaka imeenda juu saizi Gilbert mwenyewe ako na 20, ako na 46 years. Ako na 46 years. Hata kama imeenda, at least afungue kesi, apate justice, na justice ya bibi ya nani? Ya huyo mwanaume. Anyway guys, make sure umepiga like pale, ume subscribe kama huja subscribe. May God bless you so much. See you later.